Ayo, wara wara my people, it's your boy Bikonde kama kawa kama dawa manzena, niko ndani ya Bikonde TV, au sio? Yeah, nashukuru Mungu kwa sababu nimemwona amenipigania na amenitetea. Nimeona mkono wake umetumika mahali pakubwa sana, sio mimi peke yake, hata na familia yangu kwa jumla. Nimeona mkono wa Mungu ukitupigania na hakika Mungu ni wa ajabu sana. So siku ya leo manze, siku ya leo na ningependa tu kutoa ushuhuda kidogo, kwa sababu yale Mungu ambayo amenitendea lazima niongee, ndo shetani aibike, au si? Ukitendewa usinyamaze tafadhali. Nawaomba yani, nawaomba sana washirika, watu wa Mungu, nawaomba yani, Mungu akiwatendea msinyamaze, yaongeeni ili tukawe na uhakika kweli huyu Mungu wetu anaweza, au sio? So ushuhuda wangu mimi uko hivi. Mimi niliokoka 2018 rasmi. 2018 ndo nilimjua Yesu Kristo kama Bwana mkombozi wa maisha yangu katika kanisa la Deliverance, mchungaji wangu akiwa ni Gideon Mbabu, iko hapo hapo Mlolongo, au si? Hapo ndo nilimjua Yesu. Na baada ya kumjua Yesu nikasema sasa tayari mimi nimemjua Yesu. Baada ya kumjua Yesu nikaingia kwa class ya salvation, nikapewa msingi wa kuokoka, nikapewa msingi wa kukaa katika Yesu Kristo, nikapewa msingi wa kufanya kazi ya Mungu, au si? Na niliokoka nikiwa single, nikiwa kijana barubaru hiyo time. Sasa ni kuzeeka, nimezeeka, lakini hiyo time nilikuwa kijana barubaru nikiwa single, lakini nilikuwa natamani niwe na familia hata mimi. So nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, mimi ni mtumishi wako, nimekujua, na mke mwema anatoka kwako. Kwa hivyo Mungu wangu, ninakuomba unipe mke mwema. Sasa nikawa naomba, lakini siko serious sana, naomba tu, lakini siko serious hiyo time. Lakini ilipofika mwaka gani ule nilipata jiko langu, ni mwaka gani ule? 2022. 2022 January ndo nikaanza rasmi maombi ya kuwa mimi niko serious. Kaambia Mungu, mimi nahitaji familia, nahitaji mke mwema ambaye nitaishi naye, ambayo tukishikana mikono tutakuabudu wewe. So 2022 kawa na niko maeneo ya Mtalia, nikawa nashukuru kuna kanisa hapo, ilikuwa hapo mahali nilikuwa nafanya kazi, kuna kanisa jirani inajulikana kama Evangelical. Nilikuwa naenda hiyo kanisa. Sasa nikawa ni asubuhi naenda hapo napeleka mahitaji yangu kwa hiyo kanisa, kwa madhabahu. Jioni nikimaliza kazi zangu naenda kwa hiyo kanisa, napeleka hitaji la moyo wangu, mpaka nikaona miujiza. Nikaona muujiza Mungu akanitendea, na Mungu akanibariki na mke mwema ambaye leo sitamuonyesha, lakini nitawaonyesha siku nyingine. Kapata mke mwema. Huo mwaka wa 2022 inafika mwezi wa 7, Mungu akanipatia jiko langu, au sio? Na nikamshukuru Mungu sana kwa sababu ilikuwa kama miujiza. Sikuwa naamini. Yaani sikuwa naamini hata mimi tutakuwa wawili kwa hiyo nyumba. Kanipatia mke mwema. Kamchukua mke wangu Tukaenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu, tukaunganishwa rasmi kwenye madhabahu, tukaunganishwa na Mungu, au si? Sasa nikawa sasa ndo nimeanza kuwa baba katika familia. Nikasema, Mungu wangu, najua huyu mke ambaye ninaishi naye ametoka kwako. Tunahitaji mtoto. Tunahitaji mtoto ndo pia mimi nami niitwe baba na mimi, niitwe baba na mimi. Nitashukuru Mungu kwa hilo. Nitakushukuru Mungu wangu kwa hilo nikiitwa baba. Unaona? Sasa tukatoka Nairobi, tukakuja mpaka Mombasani, tukiwa wawili, mimi na mke wangu Maureen. Nakupenda sana mahali popote ulipo, nakupenda sana mke wangu. Yeah. Nakupenda sana. Na siaibiki nikikutaja. Na siaibiki nikisema nakupenda sana mke wangu. So tukakuja mpaka huko Mombasani, tukaanza maisha. Ni huo mwaka sasa wa 2022. Tukaomba Mungu atubadilishe majina. Hiyo time naitwa Tom, unaona? Yaani naitwa Maureen, hiyo time ni Tom na Maureen. Tom na Maureen, lakini tukaomba Mungu at least majina pia zibadilike. Ilipofika tu mwezi, ni mwezi wa ngapi? Nikumbushe. Tulibarikiwa na mtoto mwezi wa ngapi? Na sasa ukumbuki kwa mtoto ni wako. Ama unataka nikutuma ukaangalie nini? Ilikuwa mwezi wa 6. Nakumbuka vizuri sana. Yep. Ilipofika mwezi wa 6 tukabarikiwa na mtoto. Anajulikana kama Delta Konde. Majina sasa zikabadilika kuanzia hapo. Sasa nikaanza kuitwa Baba Delta na akaanza kuitwa Mama Delta. Kwa hivyo kuna wengine walikuwa wakiniangalia hivyo wanasema, ah, wewe hautawahi oa. Wewe utaishi hivyo. Nilikuwa naumia tu kwa ndani, kindandani mimi naumia. Mtu akiniambia hivyo. Ah, huwezi bibi wewe. Upate bibi umpeleke wapi? Lakini mimi mwenyewe nilikuwa niko na tamanio pia mimi nikawe baba mwenye nyumba, niko na tamanio pia na mimi kuwa na familia yangu, lakini sikuvunjika moyo kwa sababu nilikuwa najua kunaye Mungu anayeweza, anayeishi na kutawala. Unaona? Nikajua kunaye Mungu anayeweza, anayeishi na kutawala. Huu mwaka 2023 nikabarikiwa na mtoto. Unaona? Baada ya wiki za kuhesabu, Mungu pia akanibariki nikapata pikipiki yangu. Unaona? Sasa nimeanza kutengeneza nyumba. Yani huu mwaka ni wangu. Ambia jirani yako, mwambie huu mwaka ni wangu. Kama uko na jirani hapo ama uko na rafiki hapo hapo mmekaa, mwambie huu mwaka ni wangu. Mungu hata niaibisha. Ambia huu mwaka ni wangu. Mungu hata uwai niaibisha. Ambia jirani yako hivi. Kwa hivyo huu mwaka ukawa ni mwaka wangu. Nimebarikiwa. Nimepata Soldier Boy. Nimempata Delta huu mwaka. Huu mwaka nikapata pikipiki ya kutafuta pesa ya kusaidia hata mtoto naye akaweze kuishi vizuri. Unaona? Sikuwa na kazi, lakini Mungu amenifungulia milango, yani nimepata uchumi na mimi. Amenifungulia biashara. Nimepata biashara za kufanya na mimi ili nikaweze kulea hii familia ambayo niko nayo. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu ni kwa sababu ya hayo yote ambayo amenitendea. Yaani nimeongea tu kidogo, nimeongea ya juu juu, lakini ametenda mambo mengi na ya ajabu maishani mwangu. Kwa hivyo mimi sitachoka Kumwabudu huyu Mungu, na sitachoka kumuinua huyu Mungu, na sitachoka kulitangaza neno lake la uzima. Yesu Kristo ni mwaminifu kwa watu wake, na sitachoka na sitaaibika nikisema Yesu Kristo ni mwaminifu. Amen. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watazamaji wa hii channel ya Bikonde TV, nawakaribisha sana sana na sana na sana, na mkaweze kusikiza jumbe zangu huwa nazi upload kila siku. Mimi mpaka ni upload ujumbe. Nikiona huu ujumbe unafaa ufikie wapendwa, huwa na upload. Nikiona huu ujumbe utainua wapendwa, huwa na upload kwa hii channel. Kwa hivyo msikae mbali na Bikonde TV, msikae mbali, mkaweze kushare na watu wengine pia wakamjue Yesu Kristo kupitia kwa hii channel. Pia itakuwa ni furaha, shangwe na vigelegele huko mbinguni. Amen. Kwa hivyo tuko hapa tunatafuta zile roho ambazo zimepotea, tunazileta kwa Yesu Kristo ili Yesu Kristo akazitengeneze. Sisi kazi yetu ni kuita watu kwa Yesu. Yesu mwenyewe ndo anawatengeneza. Amen. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo tu. Mungu awalinde nyinyi nyote pamoja na familia zenu. Kama kawa kama dawa, ni Bikonde hapa ndani ya Bikonde TV. Hadi kesho tena na masaa kama haya tutapatana papa hapa ndani ya Bikonde TV. Yep. Kama kawa.